Wanawake wengi sana hawajajitambua, ila wanawake wengi sana wanaushawishi mkubwa. Ndio maana pia wana uwezo wa kufanya kazi kubwa sana, ijapokuwa hawana misuli. Sasa ukija kuangalia unaweza kuona kama ni kitu kidogo sana, lakini wanawake ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana. Sema tatizo kubwa ambalo linakuja kutokea, wanashindwa kuutumia ule uwezo wao, na kinachosababisha washindwe kuutumia ule uwezo wao ni kwa sababu bado hawajajitambua. Lakini mwanamke akijitambua, ana uwezo wa kufanya kazi kubwa ambazo wanaume wanashindwa kufanya. Ndio maana haya maendeleo ambayo tunayapata leo kwenye hii dunia, nyuma yuko mwanamke. Kwa nini yuko nyuma yuko mwanamke? Sikiliza. Mwanadamu alipokuwepo bustani ya Edeni alikuwa peke yake, na kuna mti ambao alikatazwa kula na hakula. Alipokuja mwanamke akamshawishi yule mwanaume, mwanaume akala. Wakati wanapigana vita Wafilisti na walipokuwa wanapigana vita Wafilisti na Samsoni, Samsoni alikuwa anapiga majeshi yote, anapiga watu 5,000 6,000, lakini Delila peke yake akaenda kwa Samsoni akamshinda, akamleta kwa Wafilisti. Delila peke yake ambaye ni mwanamke huyu mmoja. Ndio maana tunasema hivi kuwa hiyo nguvu ambayo anayo mwanamke, kama ataitumia kazi, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa.